Ndani yangu nina ujumbe kwa ajili ya kanisa la Kenya. Yesu ameweka ndani yangu msisitizo mkubwa sana, na nimekuwa katika maombi sana ya rehema na toba kwa ajili ya kanisa la Kenya. Naongea na kanisa la Kenya, wale watu walioitwa kwa jina lake. Anasema katika Mambo ya Nyakati sura ya 7, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kanisa la Kenya, kanisa ndio mmebeba mamlaka kwenye nchi. Ninazungumzia maaskofu, wachungaji, wainjilisti, maaposto, walimu, nazungumzia mashemasi, nazungumzia kanisa, yani kila anayeitwa kanisa ambaye ni Mkristo mdogo mpaka mzee, kanisa la Kenya. Hili jambo linausikitisha moyo wa Mungu na moyo wa Yesu Kristo aliye hai. Damu za watu zimemwagwa kwenye ardhi, sawa na neno la Mungu linavyosema katika Mwanzo ile sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Ungana nami kwa ajili ya maombi. Naomba kanisa la Kenya, amkeni, msinyamaze. Iteni, iteni kusanyiko, iteni makongamano, iteni mikutano ya toba kwa ajili ya taifa la Kenya. Taifa, ardhi ya Kenya imekunywa damu za watu, sio damu za leo, sio damu za jana, ni damu toka mwaka hadi mwaka hadi mwaka hadi mwaka, miaka ya nyuma, damu zinamwagwa tu kila mwaka. Hii inaleta laana kwenye ardhi. Ukisoma Mwanzo 9, sawa na Mungu alilonipa hili neno, Mwanzo 9 mstari wa 6 anasema atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Ukisoma katika ile Mwanzo 4 anasema, anaongea na Kaini na Habili, ardhi imelaaniwa kwa sababu imekunywa damu ya ndugu yako. Ardhi imepokea laana. Ukisoma katika Yoeli, ukisoma katika Yoeli, ukisoma katika Yoeli, utaona neno ambayo Mungu ameweka ndani yangu hayo maneno. Hayo maneno anasema kwamba Yoeli 3 mstari ule wa 19 anasema Misri itakuwa ukiwa na Edomu itakuwa jangwa tupu kwa sababu ya dhuluma waliotenda wana wa Yuda, kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia katika ardhi yao. Kanisa la Kenya, kanisa la Kenya, simameni kwenye toba ya ardhi. Damu zinalia mbele za Mungu na hukumu ya